Zimwi msanii mmoja ambaye yuko tofauti kidogo na wenzake.
Yeah.
Sio mtu wa kuvimba kwenye mandinga, sio mtu wa kuposti ipo labda sehemu anakula nini bata, unajua zile. Zimwi mtu wa kujichanganya na machiziboti. Zimwi yani mtu fulani anaishi maisha simple sana. Hii inakuongezea nini katika kazi yako?
Ndio maana mimi naongeza wafuasi kwanza, nakuwa wengi na kila kitu. Alafu hata magari yangu sasa mimi naendesha maskania, magari ya kutembelea. Lakini siwezi kuwaonesha tu kama natembelea maskania kama wengine wana enjoy kutembelea vigari vidogo vidogo na nini. Lakini magari yangu mimi hapa makubwa sana naotembelea maskania, ndio unaweza kukuta siku nini nimekuja na kula bata na ondoka zangu. Wengine wengi taxi ni wamechukua gari za mikopo za wajomba zao nini. Unaona bwana? Za wajomba zao kama kawaida. Mshanipata hapo? Ina maana mtu akitembelea gari ya mjomba wake au gari ya shangazi yake, na kwa hiyo sio. Naona bwana, lakini msanii wa kwanza wa komedi gari ya matanuzi Scania. Sijui tumeelewana ninachongea. Ina maana tofauti na watu wengine. Haya maisha tunavyokwenda kama hivyo. Alafu mimi kila mtu nacheka naye na furahi naye, tofauti na watu wengine. Mimi hapo unavyoona nishasafiri kwa wasanii wa komedi yote hawajawahi kusafiri kwenda Ulaya. Mimi nchi 40 nimeingia zote. Naongea Kichina, naongea Kimarekani, naongea Kinyuoko kama kawaida Kitanzania. Mnaona bwana? Ina maana ni mazingira kama hiyo hapo. Naona umerudi bwana mkubwa, mambo yananoga sasa. Mshaona hapo eh?
Zimwi unanishangaza unaposema unatembelea maskani, unatembeleaje Scania?
Gari ndogo zinamaliza mafuta.
Kwa hiyo Scania unahisi bwana, sijawahi kuona kwanza mtu aingie sehemu na Scania.
Gari ndogo unakata kichwa lile bodi sikajala mizigo. Wewe unachukua kichwa unatembelea nacho. Sijui tumeelewana nachongea. Na ukitaka uenjoy Tanzania hii hapa hii na ufurahi na kila kitu, tafuta baskeli yote ufunge mashine ya Scania, utaona maisha yanavonoga.
Bwana Zimwi, mimi nafikiri bwana, maswali yako mengi lakini unazingua kwenye kujibu.
Ngoja ulize.
Sasa Zimwi, wewe umeoa
Nimeoa na ndoa kibao tu. Na wengi ninaoa mimi hapa ndo kama hivyo, simu za mkononi. Naona bwana eh? Hawakai. Ina maana inawezekana kabisa kaka kwangu kachoka ndo sehemu nyingine. Ina maana ukikaa nao ukimwona basi bwana kashachoka kwa mimi unampa talaka na ndoka zake. Nimeshaoa nake karibia 40.
Tanzania hii au Dar es Salaam hii?
Dar es Tanzania hii na East Africa.
Kama
Nimekaa zangu New York, nimekaa na Marekani, nimetoka zangu nikaenda Kenya nikamuoa Mdigo, nikatoka zangu hapo nikaenda New York, nikakaa na Marekani fulani hivi. Mshaona bwana eh? Nimekaa na Mpemba, nimekaa na Wakojani, Wahindi. Ndio maana mimi naona kina yake amekuja hapa. Sishtuki. Ila mimi nikikuona nakula nashtuka.
kwa ni vitu ambavyo umevizoea maana yake.
Yeah, na
Sasa mbona una mazoea ya kuja na bebi wako kama mimi nilivyokuja na mke wangu pale?
mwanangu nimemwacha kusema ukweli.
Inakuwaje?
Sikuja na mwanangu kwa sababu ni mtoto. Au umesemaje?
Sio mtoto.
Sababu inaambia baby.
Bebi wako, mke wako, mke wako.
Mke wangu kweli sikuja naye kwa sababu mimi mke wangu ukimpa bia mbili analewa na ngumi anarusha.
Yeah.
Hata kama ikiwa rafiki yangu wa kiume mwenzangu anamfumani, anaona kama nimetembea na mwanamke mwenzangu anarusha ngumi. Ina maana naona bwana mwachege nyumbani ili tuendelee na maisha mengine.
Kwa hiyo huo sasa wa nchi gani? Sababu umeniambia umeenda New York umekaa na Mdigo. Mdigo kaingiaje New York?
Huyu anakaa nani? Msambweni hiyo.
Sawa, katika hao uliotutajia umetaja wanawake wengi.
Kenya.
Katika hao huyu ambaye akilewa anafanya vurugu, huyo ni wa wapi?
Huyo ninaokaa naye sasa hivi ni kutoka Afrika Kusini.
Nasikia Zimwi kuna kipindi ulijaribu kuimba. Hii ipoje hii?
Mimi muziki naimba ila tu sijapata yaani sijaamua kwa sababu fani yangu sio hobi yangu. Hata
Tupe kidogo Zimwi, mimi sikubali.
umenisikia?
Tupe kidogo, tupe kidogo.
Okay. Nyimbo gani nataka, Kiswahili au Kiingereza?
Mimi sitaki ya kibongo. Niimbie yote lakini ya mbele.
Okay, haina neno. Haina neno. Muziki hapa
Nataka ile maia hii ile naipenda.
haina neno. Wewe tu. Wala bana kalibona saa tatu. Hiyo ya kwanza.
Yeah.
Maya maya. Hii nimeitunga katipo Ulaya kwa kina Bolo Yanki.
Sasa ndugu yangu sikiliza. Wewe kuimba kumbe unajua Zimwi. Sasa kwa nini usijikite kwenye muziki?
Ndio maana kujikita muziki kweli nitaona napata tabu. Mimi naweza nikaimba mistari mpaka mwisho na nyimbo kaisha, lakini siku ya kushoot nikasahau mistari yenyewe yote kurudia.
Sawa ndugu yangu bwana, mimi nafikiri kwa sasa hivi maana unatujazia difu kule.
Mimi naona kama tungeishia hapa au ulikuwa unataka tuendelee kupiga story?
Wewe hata kama ukitaka wiki mbili, lakini tukimaliza tunakula tunaendelea hivyo hivyo.
Kwa chakula hamna, yani tumefanya tu interview.
Haina neno.
Hatuna ratiba nawe ya chakula.
Kama tunaendelea kuendelea tunaendelea, tukiendelea kuishia tunaishia, lakini kama tunaendelea tunaendelea. Kwa sababu maneno yapo hayaishi.
Ila nilisikiaga kwamba kuna hawa vijana wanajitaga Mario, wanalelewa na wanawake. Si unawajua?
Nawajua hao.
Sasa mimi nikashangaa sababu sifa ya Mario kwanza lazima uwe handsome boy.
Yeah.
Pili uwe na six pack, uwe na muonekano, uwe na rangi kama nilivyo mimi.
Yeah. Yeah.
Sasa nikasikia Zimwi kuna mama anamlea.
Yeah.
Nikawa nimeshindwa kuelewa. Zimwi analelewaje wakati Zimwi ni ana hizo sifa za kufanya mwanamke akamuonga.
Sifa ninazo. Unajua kila mwanamke anapenda jinsi nilivyo au ana jinsi ulivyo wewe. Mshalipata hapo? Mwingine anapenda mimi jinsi nilivyo. Mimi ni Zimwi ni mzuri. Handsome. Mshalipata hapo eh? Ndio maana unakuta mimi mwenyewe unavyoniona nimetulia. Ushaona hapo? Na kuna hata wanawake zangu wote naishi naye ananilea, au sio bwana eh? Anapenda hizi ndevu.
Kwa hiyo Zimwi wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo unajiona handsome.
Mimi mzuri. Mimi mzuri.
Sawa, nani ambaye unahisi unafanana naye?
Ha?
Yeah.
Mimi na Diamond yani katika mazingira uzuri.
Yeah.
Wewe ukimwangalia Diamond na mimi unaonaje?
Yaani wewe na Diamond nani mzuri? Nataka nijue.
Mimi na Diamond mzuri mimi.
Yeah. Kwa nini?
Yeye ana domo na mimi na domo.
Yeah,
Tatizo kitu hapa hapo.
Tatizo
Kitu gani cha mno?
Diamond ndio ana domo, lakini Diamond ana mahera mengi, msanii mkubwa.
Hela sio tatizo.
Diamond ni international tofauti na wewe.
Wewe unasema international nini sasa?
Diamond ni wa kimataifa. Nini nikisema international namaanisha Diamond wa kimataifa. Wewe sio international, wewe inaposemekana lakini mimi nanukuu.
Mimi alipopita Diamond nishapita mimi tayari, alafu nendo kapita.
Kivipi?
Nimeshakwenda tayari.
Wapi?
Yeah.
Mbona tuone Zimwi
Unataka nikuoneshe ninapokwenda?
vitu vikifanyika vinaonekana.
Unataka nikuoneshe ninapokwenda?
Umesema alikopita yeye.
Mimi nishapita. Msanii gani anatembea Scania?
Hapa hakuna. Kuna tetesi zilisikikaga kuna kipindi mimi ni mtoto mkubwa na wanawe, na kipindi sijawa bado Dulla Makabila, kulikuwa kuna zile mechi za hapa na pale zilikuwa tunapenda kushiriki kama watoto wa mtaani na nini. Zimwi ulishawahi kujifanyaga wewe mganga wa mipira, na mimi nilijua kwamba ipo siku tu nitakutana na wewe. Sasa nilikuwa nataka nijue Zimwi, taaluma yako imekaaje kwenye masuala ya uganga?
Sio mganga, kamati ya ufundi. Kuna kamati ya ufundi. Ina maana kwa kama timu iko mtaani kwetu na kila kitu lazima isimamie ili timu ifike. Ina maana kuandaa mazingira kamati ya ufundi nilikuwa naifanya mimi hapa. Naona bwana, ili mradi tuweze kushinda na mtaani kwetu. Na sio timu tu zapo, timu kibao zinakuja. Tunazifanyia mambo na mambo yananoga, lakini ukishakabidhi kamati ya ufundi. Na ndio wa kwanza tangu Tanzania nzima katika mechi ya mipira ya karatasi, golikipa alirogwa mikono ikaganda hivi wiki mbili.
Bwana, nilikuwa napiga story na brother bwana anaitwa Zimwi Domo la Mamba. Mimi shabiki yake sana. Kwanza unajua kama mimi shabiki yako?
Nalijua ndio maana unanioje hapa.
Sasa mimi wewe mimi shabiki yangu.
Wewe ni shabiki yangu vile vile.
Mimi wewe shabiki yangu.
Ndio maana yake. Wewe si ndio uliimba unaulamba?
Ya.
Sasa shemeji yangu.
Nipe kidogo sasa, nipe kidogo ja ulamba.
Yeye penyewe ni ile sasa hivi sijashika vizuri, lakini hapa nimeshika hii hapa hii. Kama wauni mnampenda Makabila mulambe.
Kweli kweli. Bwana, huyu brother yangu sana bwana, namkubali. Hebu kunaanza kusalimia Kichina kule.
Naweza nikasalimia.
Sawa, shikamata mic.
Okay, ina maana nawauliza Watanzania, karibuni sana Marekani kwa Kichina. Uja, uji, ji, wa, uji, ji, cha, uwa, uwa. Mwenelewa bado hapo? Ina maana mifumo kama hiyo hapo hiyo. Hicho ni Kichina.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu. Bwana, tusimchoshe brother. Kumbuka huyu ni mume wa mtu tayari.
Lugha ziko nyingi kenda tujala bado.
Bwana, mimi nafikiri tuishie hapa mzee. Tusimchoshe sana brother. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Bwana, si kama unavyotuona hapa tunaitwa MZK, au sio bwana?